Kusema hivi, wale watu wana support serikali hapa wanafaa wadungwe shindano ya ng'ombe zenye zilikuwa zidungwe na Bill Gates.
Sawa, wacha maliza alafu niongee.
Alafu mimi nataka kusema hivi, mimi nilitoka kwa tumbo ya mamangu siku moja na sitawahi rudi tena,
Eyawa.
na mimi si mwoga. Mimi na Andres mtu anaitwa Farouk Kibet. Niliona jana akisema Kalonzo anafaa apewe senior position kwa hii government. Sisi hatutaki kazi kwa government yenye imeoza. Serikali yenye iko na mafi kwa mikono yao sisi hatutaki.
Eyawa.
Kalonzo ashaikuwa vice president. Ile kitu tunataka sasa hizi ni moja, president. Hakuna kitu kingine tunataka.
Yes.
Na Ruto, uheshimu Wakamba, ukuwe na tabia. Acha kututumia class 6 dropout. Ana address senior council. Hapana, wewe William Samoei Ruto kuwe na adabu. Tutumie mtu mwenye amesoma at least kama Kithure Kindiki, lakini si kutumia mtu kama Farouk Kibet.
Eyawa.
Alafu maneno mengine, Jonathan Mueke naona anatumiwa na hii serikali kuiba mashamba za Wakamba kule nini Fonza. Jonathan Mueke, style up. Umekosa nidhamu kama kiongozi. Wewe unatumika ukanyanga watu wako. Unatumika kama tractor. Unakanyanga watu wako. Zile barabara zinaenda kwenyu unachimba mitaro. Jonathan Mueke, style up, shame on you. Alafu tukiingia kwa ile maajenda, jana nisikia Kindiki akisema kule Ukambani. Ajenda kubwa sana ni kupea Wakamba title deed. Mimi nataka kusema hivi.
Eyawa.
Sisi hatutaki ukora kule Ukambani. Tunaelewa hii serikali iko na appetite kubwa sana ya mashamba. Wakiona kasehemu kwa mahali wanachukua. Hapana, sisi hatutaki hiyo maneno. Ukambani tuko na magavana. Na kama magavana hizi tusaidia, tunajua mahali Minister of Lands maliko. Tunaweza endea title deed zetu huko.
Hiyo ni kazi ya chief.
Si ati mkuje mtupee title deed huko Ukambani. Hapana. Alafu nilisikia mkisema mambo ya barabara sijui nini. William Samoei Ruto, kuna zile barabara ulisema wakati ulikuwa na kampeni. Kwanza malizana hizo barabara ndio tuongezee barabara zingine. Sisi kule Ukambani hatutaki nini project gushi. Tunataka vitu zenye zinafanya kazi na vitu zenye zinaenda mbele. Thwake Dam ishakwama. Pesa uredirect places zingine zikasaidia watu wengine, ukanunua maduku zako wa blood based government.
Eyawa.
Pesa za development za Ukambani umepeleka kwa blood based government. William Samoei Ruto, mimi nataka kuambia hivi. Kule Ukambani tuko na quotation. Wakati utakuja tunajua utakuja, tutakukaribisha. Mimi nataka kuambia wamama wote Ukambani. Hao watu wa Kanyanga Ukambani, kwanza mtulie, mchukue pesa. Na mkichukua pesa, mtoe nguo mbaki uchi, tulaani hii serikali. Hii serikali ndio inafanya watoto wetu wasisome.
Eyawa.
Hii serikali ndio inafanya tukienda hospitali tusitibiwe, tusipate matibabu bora. Hii serikali ndio inafanya tusikuwe na kitu kwa mfuko. Hii ni serikali ya kunyanyasa watu.
Hii imepata followers.
Hii ni serikali yenye inataka
Hii wameingia.
iende nyumbani bila break. Watu wote kwa frontline wote ni wakora.
Ni nini leo?
Wanatumia maisha ya Wakenya ku benefit.
Kabisa.
Hapa Kware watu walikatakatwa wakawekwa kuna magunia. Ushaisikia mtu amekuwa compensated? Hii serikali. Hapana, sisi hatutaki hiyo, sisi hatutaki siasa za ukora. Alafu juu ya muda, mimi nataka kusema hivi.
Maliza bai unipe.
Sawa. Kwa Kalonzo Musyoka, nimeona leo umeanza tu ya kule Ukambani ukielekea Coast. Mimi nataka kusema hivi, Simba wa Ukambani ni mmoja tu, ni Kalonzo Musyoka. Hao wengine ni viparagoto. Ukisikia mtu akisema kama huyu ni Nimrod Mbai, umezoea kupiga wamama na watu wa Kenya Power. Utaleta hiyo ujinga pale Ukambani. Alafu kitu kingine nikimalizia, nini, maskini akipata matako lia bwata.
Eyawa. Eyawa.
Na ukipata kipya usitupe cha zamani.
Matako liyo mbwata.
Ukipata kipya usitupe cha zamani. Na usitusi mkunga juu bado hujamaliza kuzaa.
Maskini kupata matako liyo mbwata.
Huyo naongelelea Gaucho.
Eyawa.
Ngoja siku hizi naona natusi Kalonzo sana. Kalonzo ndo alikuvalisha ukakuwa mtu.
Ajui hata kuandika jina yake.
Akakupea handout ukang'ara.
Eyawa.
Kalonzo ndo amekufundisha hoteli kubwa kubwa. Kalonzo ndo amekutoa kwa shimo ukaingia kwa hii broad based government. So wewe Gaucho usitusi Kalonzo tena. Na ukitusi Kalonzo tena tutapambana na wewe. Asanteni sana.
Yoka.
Ulikanyaga vizuri.
Sawa. Asante sana. Songa songa Kennedy. Na nimeshukuru Mungu kwa siku ya leo. But mimi natoka Migori County, Uriri constituency. Mimi ni Mjaka kamili. Mama ni Mjaluo, baba ni Mjaluo, bukaa wote. Lakini mimi nachukia Ruto namba moja. Mimi siwezi support Ruto kwa maisha yangu.
Hata kama watu wanatoka Luoland watasupport Ruto, lakini mimi nisonga songa, mimi siwezi enda kusupport Ruto juu Raila Amolo Odinga ako kwa broad base.
Kabisa, kabisa.
Mimi nikitoka hapa naenda kwa nyumba yangu, yeye akitoka pale anaenda kwa Ruto.
Karen.
Yeye anapigia Ruto simu, anamwambia Ruto uniwekee. Na mimi napigia nani? Sasa mimi napigania maisha yangu, anapigania maisha mama yangu na maisha ya wale wengine. Hatuwezi pitia maisha magumu juu ya watu wawili. Mimi ukienda Migori hakuna hata kitu moja wametupea, hakuna. Sasa tutaenda juu watu wa Siaya wanasikia vizuri, tutaenda juu watu wa Homa Bay wanasikia vizuri, tutaenda juu amejengea watu wa Kisumu nyumba. Bwana, nataka kusema hivi, sisi kama Wajaka tutake nyumba, kila mtu ako na nyumba yake.
Eh, hawa.
Mtu anakaa Kondele, anakaa Nyawita, anakaa Nyalenda, anakaa Obunga. Huyu mtu amesaliwa Obunga, anaenda pale Kisumu town kupiga rangi, anaenda Kisumu town kupiga hii mambo ya gari, anapiga gari kumi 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 kumi. Unaona, huyo mtu hataki nyumba, huyo mtu anataka kampuni. Huyo kama Magara, sijui kama Magara wako pale Kamagira, wataki kampuni, wataki nyumba.
Kamangira, Kamangira. Nyumba.
Hao watu wanataki kampuni, wanataki ajira. Jaluo anapiga gari ni Kamagera na Jaluo alipata A minus.
Eh, hawa.
Wanakanga hapa kwa mtandao wanasema 10 bila break, na hakuna kitu tuko nazo. Tukipanda magari tukienda hapa Nyanza, magari ni Wakisii. Wanakuja wanasema Wakisii ni wachache. Wakisii ni wachache in terms of economy ya Kenya. Wakisii namba ngapi? Namba 2. Sisi tuko wapi? Mpaka siku gani tutakuwa hata namba 3? Ukiangalia climate ya Luoland, just go to Kisumu, ila Kisumu utapata wana receive conventional rainfall. It means climate iko sawa. Just come to Migori, tuko na many resources. Hapo ndio kuna tobacco, hapo ndio kuna miwa, hapo kuna samaki. Hata kuna kampuni inafanya vizuri huko. Wajaluo tunamaliza shule, tunakuja Nairobi, watu wanahangaika.
Mjengo, mjengo.
Ukienda kwa hii mijengo, hiyo ndio duty ya sisi. Kwani sisi tulilaniwa na mijengo? Unawekwa mali ngumu, Jaluo anabeba simiti, Jaluo anabeba mawe, Jaluo anaweka kwa koroga. Na Jaluo anabeba hivyo, na Jaluo ni msomi.
Na ni wale wanachukuanga yeye na mabii.
Eh? Bwana ni mbaya sana. Mimi nataka kumwambia watu wetu, enough is enough. Mimi ni kijana mdogo, siwezi kufuata mzee.
Eh, hawa.
This time round, ile kitu mzee anaona akikaa chini. Hata wanasemanga wa vijana wataona wakipanda miti juu. Sisi tutaona tukikaa chini na wazee wapande miti. Kila masiku ndugu yangu kweli. Wazee this time lazima waende nyumbani.
Yes.
Na si mchezo, wataenda nyumbani.
Wote. Hata youth leader.
Watu wanasemanga ati Ruto ni smart. Ruto kama alikuwa smart, Raila angepata AU.
Kweli.
Kabisa.
Mbona hakupata AU kama Ruto alikuwa smart?
Ruto is a failure.
Kora, kora.
Ruto alifail pale na vile alianza kufail, anafail mpaka 2027.
Yes. Nyota ya
Niliona alienda Luoland, anaanza kusema Jothurwa. Sisi si watu wa kwenu bwana. Wajaluo wa kale.